Nickson George amepatikana mshindi Super Nyota 2019 Sumbawanga.
Vito. Sure brother, sure brother, kabisa.
Mchakato ulikuwaje?
Mchakato ulikuwa tight hasa kipindi cha mwisho. Unajua utalii ukishajua mchele upi afu na mpunga ni upi au na pumba ni zipi, inakuwa kwenye kuutunza mchele sasa ndio inakuwa shida. Uzuri kwamba vitu tuliopata wakali mapema sana, unaona kabisa kwenye watu watatu pale, kila kwa kundi la watu wengine walikuwa wamebakia hakuna mtu ambaye angeweza kuwatoa. Lakini pia nani unaweza katika watatu nani anaweza ukamtoa mmoja. Kwa hiyo inabidi uanze kutafuta point ndogo ndogo sana ambazo wamezidiana. Wote wanajua kurap au mtu anajua kuimba, yes wanaimba, wana sauti. Lakini je, katika kuwa na sauti nani kamzidi nini mwenzie? Ndicho ambacho kinabidi kitumike kwenye time ambayo unakuta kwamba maamuzi yanatakiwa yawe magumu sana. Ndio kitu ambacho tunafanya.
Maamuzi yalikuwa magumu zaidi kwa yule jamaa wa kurap, ukuamini sana anachoweza kukifanya zaidi ya kuimba, ila baadaye ikabidi ukubaliane naye.
Nilikuwa namuelewa tangu anavyoanza, namna before kuwa na dundo alikuwa ana designs nyingi za kuchana. Yaani ni mtu ambaye ni kinyonga, hatabiriki na vitu kama hivyo. Lakini nikaja tena nikambadilikia alipokuwa kwenye beat. Akawa unajua ukiwa rapper usitake beat ikuendeshe, ila wewe ndio uiendeshe beat. Sasa alipofanya mimi nikampunguza nyota zangu ni pale ambapo ameiachia beat imemtawala, yani kwamba yeye anaendana kutokana na beat ilivyo. Unajua ukiwa rapper mkali ni yule ambaye beat yote kidondoka tu, yani anachana kivyovyote vile. He's a good alionyesha uzuri wake kwamba anaweza kachana style yoyote akiwa anafanya kapela, lakini kwenye beat pale alipofanya vile ikawa like mbona kama sikuelewi. Ndio nikamwambia ukweli kabisa, sikiza mimi nakupa 7 sasa hivi. Lakini alipo rap tena mara ya pili nikaona like sasa mbona basi naweza nikampa tu zile 3 kwa sababu ana kitu, huenda tu labda kukiwa ni studio wanaweza wanafanya composition ya yeye pamoja na producer. Kwa hiyo ni dundo ambalo yeye anakuwa ashalizoea na vitu kama hivyo.
Sawa, tumalizie, zungumzia mchakato wa kumpata mshindi na kumkabidhi hela na si kumchukua kama ilivyo zamani na kumpeleka Dar akashindane na wengine.
Okay, mchakato ni kwamba hivi sasa hivi tumejaribu kubadilisha mfumo. Tunamtafuta mtu ambaye moja kwa moja atakuwa mshindi kutoka, kwa sababu tumekuja kugundua kwamba vitu tulikuwa tunaacha watu mikoani. Tunaanza kusupport mtu mmoja ambaye ni mshindi. Lakini kumbe tulikuwa tuna nafasi kwamba hivi kusupport mkoa mmoja mmoja, lakini kwa kuachia mtaji. Na ndio maana yule anayeshinda unamwachia pesa. Alafu anachokifanya kwamba hivi akarekodi ngoma kali, akiweza kurekodi video kali, arekodi video kali, alafu ailete. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuwezi tena pale kutoka kwenye kuiacha ule mtaji wetu wa milioni 1, tunaangalia umetumiaje. Umerekodi ngoma kali, pale tunaanza kusupport, kwanza kuplay nyimbo yako, kuplay video yako. Ina maana sasa tunavotoa kwamba mikoa yote kwa pamoja mnaifanya na shine. Yaani sio kwamba vitu tumepata mshindi grand finale tumepata washindi wawili kwa mwaka huu, kuna mtu fulani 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 na mnapush nyimbo zao. Lakini kumbe kuna watoto nyumbani, kuna watoto mnawachelewesha huko nyuma na vitu kama hivyo. Hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya kwamba mwaka huu kwamba mshindi tu apatikane hapo kwenye mkoa huo huo, ili anaposhinda akishawekeza ile ambayo tunampa na kurekodi ngoma, tuanze kusupport na mkoa moja kwa moja. Yaani sio kwa kusubiri mpaka aje kushinda mshindi wa Super Nyota atoke kwenye huo mkoa.
Hivi hii haichanganyi na mambo yetu ya dini yale?
Hapana. Wala.
Haviharibu imani wewe.
Hapana. Hapo unaona hapo mimi naangalia talent, alafu pia hapa nipo kazini.
Maana hapa unaimba mziki wa duniani hapa.
Yes, nipo kazini.
Lakini kazi yani kidogo na mambo ya kimungu Mungu sio sana.
Hapana, unajua Mungu ni mimi ninavyomtumikia Mungu najua ninavyomtumikia moyoni mwangu, na yeye anajua namna ninavyomtumikia moyoni mwangu. Na anajua kabisa kwamba hivi aliniweka kwanza Clouds kama sehemu yangu ya kwanza kunipatia ajira.
Lakini hapa kuna mziki wa dunia, sio mziki wa Mungu.
Unajua hiyo tatizo lingine. Tuweze kupeana shule. Unajua tatizo watu wanasema huu ni mziki wa dunia. Huu ni mziki wa mtu anayeimba. Umeelewa? Mziki anayeimba lakini tu hajaamua kwamba hivi leo aanze. Yaani hajapata ile nuru ya kuweza kusema hivi I think natakiwa kwanza kumwimbia Kristo sasa hivi.
Kwa kifupi tuamini kwamba haiathiri ulokole wako.
Hajaathiri imani yangu hata kidogo. Sema tu ni watu na hizo ni fikra tu za kidini. Mimi hajaathiri dini yangu hata kidogo. Hata kidogo. Narudia tena, hata kidogo hajaathiri.
Bado unaendelea kumtumikia Mungu.
Bado namtumikia Mungu sana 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 sana. Na tukishamaliza Fiesta tuna conference nyingine.
All the best bro. Sawa.
All right, all right.
Asante.
Thank you.